Kubwa kwamba alikubali kuwa timu ya pili. Manake obvious kwa rank ya ubora katika viwango vya ubora FIFA, Algeria wako juu kushinda sisi Tanzania. Hadi hafu ya kwanza inamalizika, uliona kwamba wale Algeria walikuwa hawajapiga shuti hata moja golini on target. Mwanga upo na hiyo yote ni kutokana kwamba mwalimu kwanza ameaminiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF. Uliona katika kikosi cha kwanza alianza na viungo wakabaji wawili katika eneo la chini, Mzamiru Yasin, lakini na Sospeter Bajana ambao walikuwa na kazi kubwa sana ya kuwalinda hawa back four. Kubwa ukiangalia kwa mfano Msuva na mchezaji mmoja mmoja alijua kwamba anapambania ile nembo ya timu ya taifa. Hata wao kina Msuva, kina Kibu Dennis, kina Haji Mnoga walikuwa wanataka waweke historia katika maktaba kwamba mwaka fulani huu ni mwaka wa tatu ambao kwa kikosi hiki ndio kimesaidia timu hii kufuzu katika michuano hii ya AFCON. Kwa hiyo Nova age yake, Job kwa age yake, lakini Baka vile vile nafikiri kuna kitu ambacho wanavyocheza mara kwa mara kuna uzoefu ambao unaweza kupatikana na inaweza kuwa na faida kubwa kwa baadaye kwa timu ya taifa ya Tanzania.
Bwana, karibu sana mtazamaji. Ni siku ya shangwe, ni siku ya furaha, ni siku ya burudani kwa Tanzania baada ya jana kushuhudia Tanzania akiandika historia kwa mara ya tatu anafuzu AFCON, tukiwa tunashuhudia kwa macho yetu mawili, macho ya nyama, akitoa sare ya 0-0 pale na Algiers na akajihakikishia kufuzu AFCON 2023 ambazo zitafanyika pale Ivory Coast. Niko hapa na Simba Ulanga tupate kuzungumza yeye mechi yenyewe aliona vipi, tugusie kuhusiana na Taifa Stars, lakini rekodi hii ambayo imeandikwa na yeye akiwa anaishuhudia anajisikia vipi kama Mtanzania? Kaka, mambo vipi?
Safi, namshukuru Mungu na ni rekodi ambayo kila mtu anajivunia. Manake kama ulivyosema ni mara ya tatu na kila rekodi imekuwa na manufaa yake. Manake kwa mfano mara ya kwanza tulishiriki mwaka 1980 na ilipita muda mrefu mpaka mwaka 2019, na baada ya hapo imepita miaka 4, sasa hivi tunashiriki kwa mara nyingine 2024. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia kwa rekodi kama hii na ni kitu ambacho unaweza kuona kocha Adel Amrouche aliingia na mpango mzuri ambao umemsaidia kupata matokeo ya alama moja na kufuzu michuano hii ya AFCON.
Simba Ulanga, mchezo wenyewe watu wengi waliamini Tanzania inaenda kufa mapema tu na si goli moja tu, la hasha, walifikiri magoli zaidi ya matatu, magoli manne, lakini vijana dakika 90 wanatuonyesha sare ya 0-0. Mwalimu Adel Amrouche kwanza alifanikiwa eneo gani kwenda kumapproach Algeria kwenye game ya jana?
Kubwa kwamba alikubali kuwa timu ya pili. Manake obvious kwa rank ya ubora katika viwango vya ubora FIFA, Algeria wako juu kushinda sisi Tanzania. Kwa hiyo alikubali kuwa mtumwa, alikubali kuwa second team ama timu ya pili na kuiacha Algeria kuwa timu ya kwanza. Na hata mpira aliamua kumwachia ama kumsusia Algeria kwa asilimia kubwa. Ndio maana kuna muda hata possession ama umiliki wa mpira ulikuwa asilimia zaidi ya 80 kushinda sisi hapa Taifa Stars. Kitu ambacho alifanya yeye ni kwamba alimpa jukumu mchezaji mmoja mmoja katika majukumu ya uwanjani, kwamba uwajibikaji, nguvu, lakini kufika katika matukio kwa haraka ndio kitu ambacho aliwaambia wachezaji wake, kitu ambacho alifanya kwa asilimia kubwa sana. Uliona katika kikosi cha kwanza alianza na viungo wakabaji wawili katika eneo la chini, Mzamiru Yasin, lakini na Sospeter Bajana ambao walikuwa na kazi kubwa sana ya kuwalinda hawa back four, kina Baka, kina Mwamnyeto. Na unaweza kuona kwamba kwa siku ya jana alianza na Haji Mnoga ambaye kiuhalisia alianza kama nafasi ya left wing, lakini ni beki ambaye tunamjua. Kwa hiyo kwa wakati timu inashambuliwa ilikuwa na watu watano katika eneo la nyuma, kina Nondo, kina Job, kina Baka, akisaidia kina Bajana na kina Mzamiru. Kwa hiyo ilikuwa na wakati mgumu kwa Algeria kuweza kuwafungua pati na makodi ya timu pinzani. Kwa hiyo ilikuwa na wakati mgumu. Ndio maana hadi hafu ya kwanza inamalizika, uliona kwamba wale Algeria walikuwa hawajapiga shuti hata moja golini on target, zaidi off target ambazo zilikuwa 6 ama 5. Lakini mpaka mpira unamalizika walipiga on target moja tu katika lango la Taifa Stars. Maana yake nini? Kwamba utapongeza jinsi ambavyo ukuta ulipokuwa, safu ya kiungo na ilikuwa ni bora sana. Wakiwa wana mpira uliona shape ya 4-4-2, lakini ikiwa wana mpira wanakuwa katika mfumo wa 4 5-1, na kuna muda alikuwa anabaki mtu mmoja Mzize, lakini alipotoka Mzize kawa timu yote na kabia katikati ya mstari mid block, ambayo alikuwa anakabia pale, kitu ambacho uliona jinsi ambavyo kwa Algeria wali struggle na kuweza kupata hiyo ushindi. Ndio maana obvious utampongeza mwalimu kwa jinsi ambavyo aliingia na mpango kama huo. Kuna muda kama unakumbuka wakati timu nguvu ilipungua, alimpumzisha winga mmoja ambaye alikuwa ni Abdul Suleiman Sopu, akamuingiza Himid Mao. Kwa hiyo akawa na viungo wakabaji watatu, akawa ni Himid Mao, Sabiru Yasin na Sospeter Bajana, kitu ambacho akalifanya sehemu ya kiungo kuwa gumu, kuwa solid na kulifanya timu ama kwa balance ya timu kwa upande wa Stars kuwa na uhuru katika eneo kama hilo. Kwa hiyo niseme ni mechi ambayo kimkakati aliamua aingie kukaba kwa asilimia kubwa katika mechi ya jana, na ndio maana alifanikiwa kwa asilimia kubwa kuweza kuwanyima nafasi ama uhuru Algeria akiwa na mpira, ndio maana tukapata alama moja.
Simba Ulanga haikuwa rahisi, haikudhaniwa wala haikuwa nyepesi, na hakuna aliyeamini kwamba Stars inaenda kupata matokeo walao ya sare pale Algeria, lakini wachezaji wa Taifa Stars waliaminisha hili, wakalifanya hili na hatimaye historia iliandikwa. Nataka kusikia kutoka kwako nini hasa kilioneshwa na wachezaji wenyewe ndani ya dakika 90.
Kubwa ukiangalia kwa mfano Msuva na mchezaji mmoja mmoja alijua kwamba anapambania ile nembo ya timu ya taifa, nembo ya Stars, na wawe sehemu ya historia. Unajua unapofanikisha timu kufuzu, maana yake unakuwa katika sehemu ya historia na katika vitabu utakumbukwa. Umeona hivi karibuni kwa Peter Tino, mpaka kesho anakumbukwa na vizazi na vizazi kwamba yeye ndio alisaidia kizazi chao, akina Ngulungu, akina Musa Tino, amina Peter Tino, Mohamed Adolf Richard walisaidia timu kufuzu kwa mara ya kwanza AFCON mwaka 80 katika nchi ya Nigeria, kipindi hicho timu zikiwa 8. Kwa hiyo hata wao akina Msuva, akina Kibu Dennis, akina Haji Mnoga walikuwa wanataka waweke historia katika maktaba kwamba mwaka fulani huu ni mwaka wa tatu ambao kwa kikosi hiki ndio kimesaidia timu hii kufuzu katika michuano hii ya AFCON. Kwa hiyo ilikuwa ni kujituma kwa mtu mmoja mmoja kimesaidia kuwa na timu hiyo. Kwa hiyo niseme kwa upande wao tawapongeza Stars kwa kucheza, lakini kufuata mpango sahihi wa mwalimu, jinsi ambavyo uwajibikaji wake. Ndio maana kwa asilimia kubwa jana uliona Mzize, Msuva kuwa na harakati nyingi katika lango la timu pinzani, maana yake walikuwa wanakaa muda mwingi wanafuata maelekezo. Timu ikiwa na mpira wanakuja kukabia kati, wakiwa na mpira wanafunguka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa mwalimu utapongeza mbinu zake, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja utampongeza kwa uwajibikaji wake kwamba walipigania nembo ile ya timu ya taifa, ndio maana kufanikiwa kuweza kufuzu kwa mara tatu.
Timu yetu inaundwa na wachezaji wadogo wadogo sana kiumri. Tunawazungumzia hawa akina Ibrahim Bacca, tunawazungumzia akina Bakari Nondo Mwamnyeto, tunawazungumzia akina Novatus Dismas, tunawazungumzia akina Haji Mnoga. Tunaweza kudiriki kusema tunakoenda kuna mwanga mkubwa zaidi ya tulikotoka.
Mwanga upo, na hiyo yote ni kutokana kwamba mwalimu kwanza ameaminiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini wachezaji wamekaa kwa muda kidogo. Ukiangalia mechi ya kwanza waliocheza na Algeria katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kuna baadhi ya majina ambayo jana aliyapia. Mtu kama Dickson Job mechi ya kwanza alicheza ya Algeria, Benjamin Mkapa jana akacheza, Bakari Nondo Mwamnyeto alicheza mechi ile na ameapia jana, Novatus Dismas alicheza mechi iliyopita Algeria na jana akacheza. Kwa hiyo unaona Simon Msuva, kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kikosi ambacho kinakaa muda mrefu, kinafahamiana vizuri, ndio maana mwalimu alikupa wakati mgumu kuweza kutafuta pattern nzuri katika ukuta wa nyuma wa 4 na 5, kwamba ameanza Baka na Mwamnyeto ambao ukiangalia kwa asilimia kubwa mafanikio ya Yanga msimu huu uliomalizika ya kufika fainali kombe la shirikisho ni hawa ambao walikaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata kwa Job jinsi ambavyo wanacheza, kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa inawataka wachezaji waanze kwamba wanakaba, haikuwa na haja sana kushambulia, maana yake unahitaji alama moja. Ubora wa nyota mmoja mmoja ukiangalia Algeria na Stars ni tofauti, na ndio maana kaamua aanze na hao, kitu ambacho utapongeza kwa jinsi ambavyo kikosi kimeanza. Kwa Nova age yake, Job kwa age yake, lakini Baka vile vile nafikiri kuna kitu ambacho wanapocheza mara kwa mara kuna uzoefu ambao unaweza kupatikana na inaweza kuwa na faida kubwa kwa baadaye kwa timu ya taifa ya Tanzania. Tumeona kwa wenzetu akina Michael Owen, fainali yake ya kwanza ya kombe la dunia alikuwa na miaka 18, 98 kombe la dunia. Pele anashikilia historia kwamba alicheza fainali ya kombe la dunia akiwa ndo mdogo miaka 17 mwaka 1958 kule Sweden na kang'ara akiwa na miaka 17. Samuel Eto'o Fils fainali yake ya kwanza ya kombe la dunia ana age ya miaka 17 18, alicheza akiwa na miaka hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa Novatus, Job kwa age yao nafikiri wana vitu vingi ambavyo wanapata uzoefu na wanavyocheza mara kwa mara imesaidia timu kufanya vizuri.
Tumalize na hii, Taifa Stars wanarejea kesho alfajiri majira ya saa 9 dakika 45. Kuna haja yoyote ya kwenda kuwalaki kwa shangwe, nderemo, vifijo na kuwapigia makofi na vigeregere pale airport, au tusubiri wa shughuli nyingine?
Nafikiri hiyo ishaanza mapema na hamasa ishaanza muda mrefu. Umeona mara baada ya mchezo katibu Wizara ya Utamaduni pale Yakub amezungumza na wachezaji, motisha imetoka. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa milioni 500 kwa wachezaji. Uliona shangwe. Bado kuna utaratibu ambao unaandaliwa na serikali wa kuwapokea. Tanzania moja moja, kila mmoja anakuwa na hamasa na hamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa taifa Wananchi, serikali, wizara husika, shirikisho, kila mmoja amekuwa anatoa mchango wake kwa hao wachezaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa ana feel vizuri mchezaji na inamsaidia kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo niseme kwa sisi wa Tanzania kuipa support na kuifanya timu ifanye vizuri, maanake michuano hii si mbali, ni mwezi wa kwanza mwakani Ivory Coast. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima maandalizi yaanze mapema kwa ajili ya kuweza kujenga kikosi kizuri ili ifanye vizuri. Maana yake kwa faida ya wengi ni kwamba hii ni mara tatu tunashiriki, si ndio? Mara ya kwanza mwaka 80 katika kundi letu tulipata alama moja. Maana yake mechi mbili tulifungwa. Tulifungwa na Nigeria, lakini mechi moja tukatoka sare mwaka 80. Lakini mwaka 2019 hatukushinda mechi yoyote. Tulifungwa na Algeria, Senegal wakatufunga nao na tukafungwa 3-2 na Kenya katika kundi moja hilo. Inawezekana mwaka huu walau basi tupambane tupate alama tatu. Inaweza kana mchango mkubwa sana. Manake washiriki ndio, lakini kuna historia ambayo tukitengeneza kama tukipata ushindi katika mechi tournament kwa mara ya kwanza itakuwa na maana kubwa kwa taifa letu, kwa wachezaji, kitu ambacho nafikiri kwa mara tatu kushiriki hii kuna kitu ambacho tunakitengeneza na baadaye inawezekana tukapata nafasi ya kushiriki hata michuano ya kombe la dunia baadaye huko.
Nikushukuru sana Mohamed Simba Uranga na nikutakia kila lenye heri kwenye majukumu yako.
Asante, na mimi nikushukuru sana na wote tuipongeze Taifa Stars.
Bwana, heko kwa Taifa Stars, ndivyo ambavyo anamaliza Mohamed Simba Uranga, na mimi ni Sostenes Ndunguru, nikusihi tu endelea kutufuatilia. Nyuma ya kamera yuko Salum Bwigane ambaye anatuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kabisa. Bwana, mimi ni Sostenes Ndunguru na kila jambo limeenda sawa, au ndugu yangu na shaka?